Prophet Nyundo nilikuwa na ujumbe kwa ajili ya watumishi wa dini ambao kwenye eneo la masomo ya ubatizo mmeingia kuwatia hofu washirika wenu. Wanaogopa kabisa hata kubatizwa kwa sababu mmewatishia vingi kwamba mkienda kule kwenye maji mengi mnaweza mkafia kule kule. Sasa ni nani alishawahi kufa? Mbona tunabatiza wengi hawajakufa? Wanaenda humo tunawabatiza na wanatoka salama. Sasa wengi wamepandiwa hofu kwamba ukienda kule wanaweza kuzamisha, unaweza kufa. Unakufa kipumbavu, unakufa kijinga, lakini sio kweli. Kwa sababu mbona tunabatiza maelfu ya watu hawafi? Na hata sasa hivi ninavyozungumza na wewe Prophet Nyundo, nimetoka kubatiza, nimetoka kuwabatiza watu. Lakini sasa unaona hapa ndio nilipotoka kubatizia hapo. Maji safi kabisa, meupe kabisa, yako shwari kabisa, hayana takataka. Nimetoka kubatiza hapo. Hakuna watu wanaokufa. Mimi mwenyewe nishawahi kubatizwa. Sasa watu wanatengenezewa hofu, mashaka, na sisi watumishi maprofeti, watumishi wa Mungu mbalimbali ndio tunaotia hofu kwa washirika. Tutadaiwa na Mungu. Watumishi wa Mungu mnatia hofu kwa washirika kwamba mtakufa huko. Kuna wengine wanazamishwa vibaya, wanakufa, sio wana nini. Unajua kama umeamua kupotea wewe nabii wa Bwana, mchungaji, mtume, sijui nani, mtumishi wa dini, umeamua kupotea, potea peke yako. Usitake kupotea na maelfu ya watu hao, utadaiwa. Hii ni sauti ya Mungu, hii ni sauti ya Bwana. Hii ni sauti ya Bwana majeshi. Tengeneza na Bwana, ukubali kufika sehemu kama unataka kupotea, potea peke yako. Usikubali kutaka kupotea na maelfu ya watu hao. Na maelfu ya watu hao. Hao watu watakudai, utadaiwa kwa Mungu. Utadaiwa na Mungu. Na utaweza kuitolea hesabu ya hao watu wote. Kwa sababu hao watu wote unawadanganya, alafu wanaenda motoni. Wewe unafikiria Mungu anakuchukuliaje wewe? Kama Yesu alibatizwa kwenye maji mengi, alafu wewe unawazuia watu wake wasibatizwe. Alafu unawatishia kwamba mnaweza mkabatizwa huko mnakufa. Mnaweza mkaanza kuumwa malazi, sijui magonjwa. Wewe Yesu kwa nini asianze kuumwa malazi? Yesu kwa nini asife wakati anabatizwa? Basi pokea huo ujumbe, ujue kama unataka kupotea, potea mwenyewe kuwa mhubiri au mchungaji wa dini. Potea, potea peke yako. Usikubali kupotea na watu wengi. Unawashinda kuambia ukweli. Hata watumishi wakija unawapangia masomo ya kuwapangia. Usifundishe somo la ubatizo. Ukifundisha somo la ubatizo, fundisha masomo yote, lakini sio somo la ubatizo. Sasa utadaiwa hizo roho. Utadaiwa kwa sababu zilishamwagiwa damu na Yesu. Yesu alizinunua hizo damu, hizo roho kwa gharama kubwa, afu wewe unataka kuzipoteza. Shauri yako. Mimi huu ni ushauri, sauti ya Mungu hii. Prophet Nyundo, pokea ujumbe huu. Amen.